Na hawa watu wa Western wameona picha za Ol Kalou na kuna watu Western wanasema, "Oh, kumbe tunaweza kula lakini sio lazima tumpigie kura." Ah, unaona sasa?
Na sasa pia umesema sasa hao pia hawataki hizi kidogo za 500 500. Wanataka mattress, wanataka boat.
Gas cylinder, nini.
Kama una boat usikuje hapa.
Si walifukuza nani kule Trans Nzoia? Oparanya alikuwa na hard time.
Alikuwa mpeleka nini Oparanya?
Oparanya alienda na reflectors za boda boda.
Maana unajua unapoenda na reflector pale na watu wameshaona watu wanakula vizuri.
Wakamuuliza Oparanya, "Wapi gas cylinders?" Wakazanya reflectors wakachoma. Wakasema, "Sisi tunataka gas cylinder na mattress na boats na viatu."
Yeah, hizo ukikuja nazo wewe utuambie ile siku unaleta.
Siku yenye utapata hizo utuite. Lakini hizi reflector na hatutaki kukuumiza, hatutaki kukupiga, wache tu tuchome hizi reflector. Wakachoma. Yeah. So bei imepanda. Bei imepanda, hata Western imepanda.
Na ikipanda hivi sasa, bwana, sasa hii itakuwa ngumu bwana. Hii siasa itakuwa But I think also it's a good thing because the moment this price goes so high, then it becomes impossible to use money.
Bei imepanda.
Now you'll have to persuade people through your politics and your track records in order for you to be given a vote.
Yes. And that's why I love the way Edwin Sifuna is packaging himself. He's packaging himself as a person who has no money. So na Wakenya watamchukua tu kama mtu mwenye hana
Kama Wakenya wamemkubali tayari.
mtu mwenye Oh, you remember, unajua one factor that made the DCP candidate to win on Ol Kalou? Ule Senator Methu alimpackage kama maskini. Hata watu wa UDA wakamuita chokora.
Kweli kweli kweli.
Walikuwa wanapewa pesa na akina Ruku, wanamuuliza,
Chokora mmetanga ngapi hapa?
"Sami yuko wapi?" Wanamchangia 200 200, wanamwambia, "Ruku ametupatia, wacha tukupe mia mia utembelee. Pia tunangoja Moses Kuria akija atatupatia." So
So hata yeye pia amekula pesa ya serikali pia.
That's why unaona saizi watu wanasema hata ile nitakuwa napewa na Ruto, nikipewa 1,000 nitakuwa napatia Sifuna 200 200.
Sasa Sifuna sasa tayarishe tu ile paybill yake sasa.
Yes.
Hata angeweka tu kitasa watu wapeleke tu cash. Hapa sasa unaweka tu cash, jamaa itengeneza campaign.
So, Ile kitu ambayo ni ya muhimu hapo ni kwamba pesa inaenda kuwa useless in these elections.
Nadhani hiyo ndio mzuri.
And that is very good for us.
Very, very good as a country.
Very good.
That you don't have to actually invest a lot of financial capital.
Because kwanza mtu anaitwa Ruto, he has commercialized our politics so much. Commercialized so much. He has really commercialized our politics and made our politics very expensive. Very expensive. So something is going to happen in our politics. There's going to be a very big paradigm shift. Very big paradigm shift. Na pesa itafika hata hii election tunaenda 2027, unaweza pata pesa haina maana. Kama kule sasa Ol Kalou pesa ilisaidia nini?
Yeah. Yani haikui ni okay, pesa huenda isikose maana lakini haitakuwa determinant. Haitakuwa ati sasa hii Yeah, okay, kweli.
Haita determine. Pesa inaweza kusaidia kumove, si ndio, as a candidate.
Yeah, sure.
But ile ya kuhonga watu haitakuwa na maana.
Kweli, Na wakuache tu hapo bado, ukiwa umegaagaa tu hapo.
Watakula na wapigie mtu That is the most important thing in our politics.
But I think that's actually a good thing.
Na hivyo ndio tunataka.
Sasa kuna hii homecoming ya kijana wenyu Bwana Sifuna.